Basi yule mdada akamwambia, kivipi anaweza akaruhusiwa kivipi wakati nilishaambiwa kwamba mume wangu hawezi kutoka tena, yeye atafungwa kifungo cha maisha. Yule polisi akaendelea kumwambia yule dada kwamba yani amepata dhamana, kwa hiyo mimi sio jaji hapo kuanza kuendelea kunijaji hapo niendelea kukujibu wewe, kamtafuta mume wake na wapi ameelekea, lakini tunachojua ni kwamba amepata dhamana, ametoka. Basi ikabidi mume wake hatua kwanza yule dada hatua ya kwanza aliyoichukua ikabidi aende kule nyumbani kwake. Kufika akamkuta kule mume wake, akamwambia, mume wangu vipi? Mbona umetoka? Umewezaje kutoka? Na wakati ninachojua na tuliambiwa kwamba wewe kwa kesi yako hii hauwezi kutoka. Yaani hauwezi kutoka kabisa polisi. Utafungwa kifungo cha maisha. Ni vipi? Ni nani aliyokusaidia? Na nini anataka nini kutoka kwetu? Mbona sisi hatuna kitu cha kumpa yule dada, yule nani, yule mume wake akaendelea kumwambia kwamba, yule mume wake akamwambia kwamba mbona leo tusaidie na yule mume wake rafiki yako amekuja ametuletea mwanasheria mwingine na nimepata dhamana, yani kesi yangu itakuwa inaendelea na kifungo cha nje. Yule mdada akaa amechanganyikiwa, ni kwa nini aendelee kunisaidia? Ni bado anataka nini kutoka kwangu? Ikabidi yule dada atoke pale haraka haraka, akamfuata mwanasheria yule wa kwanza, kwa sababu mwanasheria yule wa pili hamjui. Akamfuata mwanasheria wa kwanza akaanza kumuelezea. Yule mwanasheria akamwambia hivi, ni kwamba amekuona utateseka sana na maisha yako yashavurugika, ni bora msaidie mume wako ili akitoka aweze kukusaidia kwa chochote kitu, kwa sababu wewe hujiwezi tena hapo, wewe ushakuwa kama mlemavu. Akamwambia basi naomba umpigie simu hata nimshukuru. Akamwambia mimi siwezi kumpigia simu, nimekuambia na hata yeye alishakwambia kwamba leo ndio itakuwa siku ya mwisho kuonana. Basi mdada hakuwa na jinsi, ikabidi arudi nyumbani kwake. Kurudi nyumbani kwake ilikuwa usiku tayari. Basi akalala. Kulala, mume wake akawa anataka kufanya tendo, yani kufanya mapenzi na yeye. Akawa analia sana. Sasa yule mwanaume hakuwa akielewa, oh vipi mbona analia? Kabla hapo sasa akamuuliza mke wake, hauna muda, alafu vipi mbona unatoka uchafu kwa nyuma, umeenda hospitali? Alafu sikuelewa uchafu unanuka sana, vipi? Akamwambia hamna mume wangu, itakuwa ni hali tu ya kawaida, itapita. Siku ya kwanza alimjibu hivyo hivyo, ikaenda kama mwezi hivi akiwa anaendelea kumjibu hivyo hivyo. Yule mume wake ikabidi amtolee uvivu, akamwambia hivi, inabidi unieleze ukweli, ni kwa nini unatoka uchafu huko nyuma? Ikabidi sasa yule dada aanze kumuelezea, akamuelezea A to Z kwamba ilikuwa hivi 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 hivi, hizi mali zote, hii nyumba tunayoishi, hiyo gari, kila kitu. Na sasa hivi mimi sina hela tena kwa sababu akaunti zangu zote zishafungiwa. Sina uwezo tena. Yule mwanaume neno lake la mwisho akamwambia hivi, ni kwamba nakupa talaka zako zote tatu, sikuhitaji tena kwenye maisha yangu.